Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Leo rafiki yangu, nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kusaidia, litakufungua, litakuongoza, lakini pia litakufundisha maarifa ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba umezidisha zinaa kwenye uchumba, tegemea haya mambo sita kukutokea wewe bila kujua. Umezidisha zinaa au kutoa mwili wako kwa mwanaume au mwanamke kwenye uchumba, haya mambo sita yatakukuta hadi ushangae. Mamilioni ya watu bila kutegemea haya mambo yamekuwa yakitokea. Sasa na wewe leo nakuonya, chukua hatua, tambua kwamba ukifanya zinaa haya yatakukuta. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18-20, Mungu anatuambia tuache uasherati, tuache zinaa kwa sababu tunachafua miili yake Mungu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yakobo 4:1 hadi 11 anakuambia kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu, kwa hiyo tuache zinaa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10 anakuambia ibada za sanamu ni pamoja na uasherati, uzinzi, tamaa mbaya, tamaa na mambo mabaya. Sasa hivi vitu ukiwa unavifanya kihalisia, unaona ni kama unapata faida kimwili, lakini unakuja kuangamia na kukosa baraka ya Mungu katika ndoa au kupata matokeo kwenye uchumba. Kitu cha kwanza ambacho utakumbana nacho unapoendekeza zinaa, kwanza utatumiwa na kuachwa. Wanawake na wanaume wengi ambao ndoa wametafuta wakashindikana ni wale watu ambao wamejitoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wanatoa zinaa kama njugu, lakini maisha yao hajawahi kubadilika. Lakini kitu cha pili ni kuzalishwa na kutelekezwa. Ukiona unatoa tendo la ndoa kama njugu kwenye uchumba, ndugu yangu, jua utazalishwa alafu utatelekezwa. Kitu cha tatu ni kukosa ndoa. Utaikosa ndoa huku unaona. Nikiwa na maana gani? Mtu kabla ya kukuonja au mtu kabla ya kufanya naye zinaa, ina maana anakuwa anakutamana na kuhitaji. Na wenda aliwekeza sana, ila baada ya kumpa tamaa juu yako ikabadilika, akaanza kupunguza uhitaji kwako. Kwa hiyo watu tunapokuwa hatujatoa miili yetu, wale watu wanakuwa wanatuhitaji kwa sababu wanakuwa wanatafuta kutujua, kututumia. Sasa wanapopata wanachokihitaji, ina maana hawana tena wanachokitafuta kwako. Kwa hiyo usipokuwa makini ukabana tendo mpaka uolewe au mpaka uoe, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini kitu cha nne ni kudharaulika. Watu wote waliotoa tendo la ndoa kabla ya ndoa, 99% leo wanadharaulika, leo wamekatiwa simu, leo wanapuuzwa, leo wanaambiwa sikuhitaji tena, leo hawajatafutwa bali wamechukuliwa watu wengine ndo wameolewa au wameoa. Lakini kitu cha tano ni majuto maisha yako yote. Unapokuwa umeachia kiungo chako kuchezewa kama karata, jua moja kwa moja unachokitengeneza ni dharau na kukosa utu na thamani kwenye maisha. Leo anza kutunza utu wako rafiki yangu. Wewe sio uwanja wa mpira. Unapogawa kiungo chako au mwili wako ukawa kama uwanja wa mpira, baadaye utadharaulika na kupuuza na kuja kujuta. Hususan unapojitoa alafu baadaye asikuoe au baadaye usiolewe kwake, ndugu yangu, baadaye utaanza kuumia, kujuta na kuona kama huna thamani tena. Kuna watu leo wanafanya kazi na watu ambao wameachia viungo vyao. Sasa walipokataliwa leo wanakosa ujasiri. Kwa hiyo unapotoa mwili wako kwa mtu kabla ya kukuoa, utakuja kukosa ujasiri anapoanza kudharau na kukupuuza au na kukuacha. Acha tabia hiyo haraka sana. Lakini kitu cha sita ni viungo vyako vitakosa ubora, vitakosa thamani, vitashuka hadhi, na mwisho wa mwisho utaonekana wa ovyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanamke kadri anavyotumika sana ndivyo viungo vyake vinalegea, na mwisho wa mwisho anakosa thamani na ubora, anaanza kuishi maisha ya wasiwasi na mashaka. Ndugu yangu, hakuna mwanaume anahitaji mwanamke aliyetumika. Jitunze rafiki yangu, usiwe unachezewa chezewa ovyo. Mwanaume unatumika tumika ovyo. Subiri muda wako ili utoe kifaa chako kwa mtu sahihi. Unapoacha kuzingatia hili, baadaye Kitakuwepo kilio na kusaga meno kwenye maisha, kwa sababu utakuwa umeshamkufuru Mungu. Uwepo wake umeshaondoka, baraka ya ndoa imeshapotea.
The time ticking.
Utachezewa, utaumizwa, utatelekezwa na mwisho wa mwisho utaanza kukosa thamani.
The clock.
Leo badilika rafiki yangu, muda bado unao na muda ni sasa wa kufanya mageuzi makubwa kwenye maisha yako. Mheshimu Mungu kwenye mwili wako rafiki yangu, usiwe ni uwanja wa mazoezi mpaka mtu akuoe au mpaka uoe mtu fulani ndo uanze kucheza huo mchezo. Asante sana, be a shining star. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu na mamilioni ya wanawake na wanaume wengi waliotutafuta kwa ajili ya ushauri, watu wengi waliotutafuta kwa ajili ya vitabu, leo maisha yao yamepata matokeo kirahisi na wamekuwa ni watu wa thamani na wanaong'ara duniani. Unasubiri nini rafiki yangu? Na wakati unaweza kuwa mtu yoyote, wakati wowote, saa yoyote, na ukaweza kubadili historia ya maisha yako. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you.